Naam, karibu tena mtazamaji, na kwanza kabisa tunafungua kipindi kwa taarifa njema kwa Phyllis. Phyllis, daktari amekuambia kwamba ukinapoenda kumwona atakuhudumia bila malipo. Ama ni wewe mwenyewe ungestahili kumwambia taarifa hiyo?
Eh,
Unakuwa hospitali gani, atakupata vipi?
Phyllis amesema ako Kahawa West, ile hospitali natembelea area hiyo, karibu na area hiyo inaitwa St Francis pale Kasarani.
Kahawa West. Eh. Eh. Kama lini?
Anaweza kuja next week Wednesday, saa 1:30 nitamuona bila malipo.
Mm. Asubuhi. Asubuhi, jioni?
Asubuhi.
Na Phyllis, umesikia? Juma lijalo siku ya Jumatano mwendo wa saa 1 asubuhi ufike hospitalini umuone daktari, amesema atakuhudumia bila malipo.
Yeah.
Mambo mazuri hapo haya yanaletwa na jukwaa la KTN. Asante sana. Na asante sana daktari.
Thank you.
Kwa hivyo sasa, mnaweza kuwashauri vipi wanawake ambao wanapitia hali hii, wako tayari wako na huu uvimbe? Wengi wao wamekata tamaa, wanaona kama ndio mwisho wa dunia. Wengine wanasema sasa ni vipi, hawezi kupata mimba, hawezi kupata mtoto, inakuwaje? Washauri.
Hii uvimbe ikifika level hiyo ya kuleta madhara kama hii ya kukosa watoto, tunasema kitu muhimu ni kupanga, kuimanage either na medical treatment ama surgical treatment.
Mm.
Kuna madawa zile tunapatia mtu alafu zinaweza kushrink hizo uvimbe, lakini ikiwa kubwa sana tunapeleka yeye theater, tunatoa hizo uvimbe na alafu tunaunganisha vizuri nyungu yake ndio aweze kupata watoto.
Mm. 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 Na kuna wale nyungu inatolewa kabisa, na inakuwa ni kwa sababu gani?
Zamani tulikuwa na hizo mashida za kutoa nyungu ati zikiwa kubwa sana, lakini kwa sasa tuko na teknolojia ambayo tunaweza kutoa hizo uvimbe bila kutoa nyungu.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hivyo kama mtu anataka watoto, kuna teknolojia ya kutoa hizo uvimbe bila kutoa nyungu hata kama ziko kubwa.
Na Naam, asante sana daktari kwa kutuelimisha kuhusu masuala haya ya uzazi.
Yeah.
Na asante sana kwa kujitolea kumtibu Phyllis bila malipo. Nasema shukrani za dhati kwa niaba yake na kwa niaba ya watazamaji wote ambao umewaelimisha hii leo kuhusu fibroids.
Yeah. Thank you. Asante.
Tutarudi tena katika kipindi kingine kuangazia cysts zinasababishwa na nini.
Sawa sawa.
Shukrani sana kwa muda wako.
Asante, asante sana.
Asante pia mtazamaji kwa kutuazima sikio na macho tangu tulipoanza taarifa hizi. Kidogo tutakatiza mapema kwa sababu ya mambo mengine ambayo tumekupangia katika taarifa hizi zetu za KTN News, lakini kwanza kabisa usiondoke, kwani tuko nayo huduma ya kwanza. Jina langu ni Zubeida Koome. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.
Kwa majina naitwa Ann Kamau na mimi ni mhudumu wa kwanza. Sasa katika hii nataka kuwaonyesha mtu mwenye anaweza kupumua peke yake ambaye nimempata tu amelala mahali, lakini nataka kuangalia kama anaweza kupumua peke yake na hata kusema yale nitakavyomwambia yaseme ama kufanya yale nitamwambia ayafanye. Akiyafanya na akiongea, mimi nitajua kwamba huyu mtu anaweza kupumua peke yake. Kitu yenye nitaangalia tu ni kama anaweza kupumua ile kiwango inastahili kuonyesha kwamba anapumua katika anapumua ile kiwango inayostahili mtu mwenye yuko sawa anaweza kupumua. Kitu ya kwanza nitafanya ni kumuita nikiwa mbali, alafu nimsongelee karibu, akiitikia na mimi nitajua kwamba anaweza kupumua peke yake bila usaidizi wowote. Mgonjwa wangu hapa anaitwa John na nimempata barabarani ameanguka tu. Hello John, unanisikia? John, unanisikia? John, unanisikia? Fungua macho. So mgonjwa wangu anafungua macho na ananisikia. Nikimsongelea karibu, nikiangalia kifua yake inainuka juu ikienda chini, kumaanisha kuna hewa inayoingia ndani ya kifua chake. Nitamsongelea karibu pia nisikie kama kuna ujoto kidogo unaotoka kwa pua na mdomo wake. Hiyo ni ishara ya kwamba anaweza kupumua kupitia kwa mapua ikienda vizuri kwa kifua chake.
Wakati ninaangalia hivyo, sistahili kuangalia kipindi cha zaidi ya sekunde 2. Na sasa nimeona John anaweza kupumua vizuri, kumaanisha huyu mgonjwa labda alianguka tu, lakini hakuna kitu kilichomsababisha kukosa kuweza kupumua vizuri. Kwa hivyo kitu nitamfanyia tu ni kumsaidia atoke hapa, nimpeleke mahali pasawa. Tumeitisha usaidizi kutoka kwa ile gari ya tunaita ambulance kwa kimombo ije imchukue, lakini kwa nafasi hiyo hatutamwacha John akae katika hii position, in this position. Tutamweka kwa position ile anaweza kukaa na kwa kimombo inaitwa in a recovery position. So sasa hivi ndio nataka kumweka John hivyo. Ninamweka kichwa yake vile hewa itaendelea kuingia ndani vizuri bila usumbufu wowote. Hii ndio tunayoiita kwa kimombo recovery position. Akiwa katika hii recovery position, anaweza kugoja kwa muda kidogo, ndio ile ambulance ikifika bado John atakuwa ako kwa hali mzuri.